Kwenye BAKWATA zamani wanafahamu toka enzi za Mufti Hemed bin Juma bin Hemedi, sisi tulikuwa ni viongozi, na mtakumbuka mwaka niliokuja hapa nilikuwa chini ya uongozi wa Mufti Hemed bin Juma. Hatujawahi kumwalika kiongozi yoyote wa serikali usiku, ila huwa tunamwalika kwenye baraza la Idi au baraza la Maulidi. Sababu yake nini? Usiku sisi tunajimwaga mwaga, kwa sababu maulidi ni zafa, ni mawaidha, ni mjumuiko, ndio maulidi yuko simama pale. Sasa ukimuita kiongozi wa serikali, protocol inagoma, yaani inagoma kabisa. Toka ameingia hapa akiwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, simu zinazomsumbua hapo utamhurumia. Ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Iramba. Kwa hiyo kitendo cha kuwa naye tunahitaji tuwe naye katika muda mfupi, tushukuru tu kwa kuhudhuria, sio kwa sababu hataki kuhudhuria, ni kwa sababu majukumu aliyopewa na nchi ni makubwa kweli kweli, na kutoka kwake anatakiwa aombe ruhusa kwa rais moja kwa moja. Sasa sikwambia anapokuja kwenye mambo ya kifamilia, mambo ya kidini kama haya. Kwa hiyo huu mkwara nampiga shekhe wa mkoa asije kunifanyia aliyomfanyia shekhe wa mkoa wa Katavi. Yaani huu ni mkwara na kuanza kabisa, yaani usiniingie kwamba eti niongee mbele yake. Kwa mamlaka nilionayo na utaratibu ambao tunautumia katika vyombo vyetu, ni ngumu sana sana kumfanya kiongozi yoyote wa serikali katika presidential post, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri, naibu waziri mkuu, waziri mkuu, makamu wa rais na rais mwenyewe kukaa naye muda tuliokaa naye hapa. Lakini kwa sababu ni kijana muungwana, amelelewa kwenye twarika na mle Dar es Salaam ndo hawa kina Mzee Ramia, huko ndiko alikokulia. Kwa hiyo hana tabu kiasi hicho, ila sisi tunapata tabu kwa sababu ya kofia yake. Kwa kabla sijamkaribisha, mimi nitafanya jambo moja tu dogo ambalo ni kuwashukuru sana waandalizi wa hadhara hii. Nawashukuru kwa sababu imenipa nafasi ya kuja mimi leo hapa. Shekhe wa mkoa alivyozungumza kwamba alikaribishwa mzee wake mwaka 1959, mimi nimekaribishwa mkoa huu mwaka 1997. Suleiman Mwenda, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nimeingia hapa mwaka 97 nikiwa katibu wa BAKWATA wa mkoa. Miongoni mwa walionikaribisha na kunipokea ni msikiti wa Majengo, ambapo Sheikh Isa Nasoro alikuwa ndio imamu mkuu, Sheikh Kibwana Chiva akiwa katibu wa msikiti wa Majengo. Lakini kwenye kamati kuu zamani tunaita BAKWATA, ilikuwa kamati kuu ya mkoa. Baba wa chifu wa sasa Mzee Senge Mugenyi ndio walikuwa wajumbe wa kamati kuu, wakiungana kina Mzee Abdi Gaidi, wakiungana na mzee mtaje sasa wewe Kibwana, mtaje bwana RK Rajabu Kipemba, akina Mzee Mange, unaona akina Mzee Ramadhani Kisasida, umeshaona akina Mzee Viale Waiguguno, akina Sabuni, akina Stambuli na makatibu wote. Lakini hapa tulikuwa na shekhe wetu wa wilaya Shekhe Msombe, unaona. Kwa hiyo ninapozungumza hivi nikiwaona wazee wangu pale kulia pale mbele yetu, wale wananijua vizuri sana, kwa sababu nimekuja bado ni kijana mdogo na nilikuwa navaa kadeti. Mi kanzu nimekuja kuvalia hapa hapa baada ya kuwa nakwenda kwenye hadhara, nafuatana na mzee Sheikh Mohamed Amri Mlao kwenye hadhara, inaonekana kama kibarua, kumbe ni nafasi kubwa ya ukatibu wa mkoa. Aliyeninunulia kanzu simtaji, lakini na yenyewe alinipa kanzu moja hivi imekaa hivyo hivyo, ushaona, nikabidi niivae tu kwa sababu ya ile heshima. Kwa hiyo mimi kanzu nimeanza kuvalia hapa baada ya kuwa nimekaa makao makuu taifa, lakini Mufti Hemed bin Juma bin Hemedi wakishirikiana mzee Mahami Rajabu Kundia ambaye alikuwa mbunge hapa na mzee Hashim pamoja na kina mzee Gumsani Wakati huo na kina Suleiman Hega wakasema nenda katushikie mkoa wa Singida katika yale yaliyokuwa yamepita pita wote mnayajua. Kwa hiyo mimi nikaja hapa na nimeondoka na cheo. Ukija Singida bwana unaondoka na cheo. Hakuna mtu aliyekuja Singida akaondoka bila cheo. Niliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu utawala taifa na nikaa nashikilia wilaya mkoa wa Arusha baada ya mwenzangu Meja Mohamed Moleli kuugua, yule mwanajeshi. Kwa hiyo mimi furaha yangu ni hiyo kwamba kuja kuonana na nyinyi hapa. Lakini itambue uwepo wa shekhe kutoka Kilimanjaro, Sheikh Hussein ambaye ni kadhi. Kwa nafasi nilionayo hawa wako ofisini kwetu. Nitambue uwepo wa shekhe wa mkoa wa Katavi. Huyu pia ni mdogo wangu. Mimi mambo ya tarika nimeanzia Mpanda. Na huyu anafahamu Amir Simba ndiye alikuwa kiongozi wetu wa kitwarika. Na yeye amekulia mle, anacheza sarakasi mle, baadaye mimi nikaja nikaona amekuwa shekhe wa mkoa wa pale, ndio hivyo ndio ishakuwa hivyo sasa. Lakini ndio katika vijana walikuwa tukutu kweli, yani unampigia hapa anatokea hapa, unampigia hapa anatokea hapa. Kumbe ndo anasoma. Ni katika vijana wa Mufti, katika vijana watano, wawili wako hapa, mashehe wa mikoa, wengine siwataji. Hao walioko hapa mmeshaombewa dua bwana. Kwa hiyo Sheikh Isa na Sheikh Karukuru, wale wengine hawajaombewa dua. Nyinyi nikiwataja haina tatizo. Lile jicho na hasadi haitawakuta. Na uzuri Habibu hapa Omar bin Jumaa ameshaleta dua ya jumla. Ni katika vijana watano ambao wanaongoza mikoa yao na ndio wanaosimamia. Ukisikia jambo limetokea la kitaifa au la kimataifa, wameshakuwa namba moja. Lakini nitambue pia mashehe wa wilaya. Nitambue shekhe wa wilaya Mzee Mgombaika, huyu tumekuwa naye toka nilipofika. Shekhe wa wilaya Manyoni, nakushukuru wote mpo. Na niwashukuru wote, katibu wa baraza la mashehe la mkoa, katibu wetu Matata ambaye hana mfano wake, yani muda wote yeye anafikiria mambo ya ugomvi ugomvi tu, ndio hivyo. Lakini ndio hivyo kina Saidina Omar. Ninachokiomba naweka hadhara, Sheikh Isa huyu kijana umuombee sana dua. Tumetoka naye mbali sana na hajawahi kutetereka wala kuchoka. Maviringisho, apigwa vita, kachakalikiwa, kufanyaje? Kuna kipindi alikoswa koswa visu na nini. Kwa dua inakuhusu. Nimefanya hivi ili msikie sauti yangu. Lakini kwa kiprotocol ndugu zangu, niwaombe nimkaribishe mgeni wetu rasmi aongee. Kwa sababu kwanza sina jipya la kuongea. Maneno yaliyotambaa hapa ni maneno ambayo yana uzito mkubwa. Kwanza walioongea ni watu wenye nyadhifa zao, lakini pia ni hao hao ambayo wameyazungumza ya kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si kazi yetu ni kuziwekea uzito na kuzifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, nikuombe Suleiman.
Kuna kibwagizo kidogo anasimamishwa na vijana.
Aha.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Kazaliwa wa barik alayhi, mji wa baraka wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim
wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim
wa barik alayhi.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Maka
وبارك عليه.
Mji wa baraka
وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Kabuguzi وبارك عليه. Na katolewa وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك
صلى الله على
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Iramba ambaye pia ndiyo mgeni rasmi